Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunachokiomba kwa wazazi waendelee kutupa sapoti ya kuwasisitiza watoto wasome madrasa. Umuhimu wa madrasa ni kuwajenga watoto kiimani. Kwa hiyo bila imani haitakuwa tunajenga kitu chochote. Kwa hiyo wasome elimu ya mwongozo, lakini pia wasome elimu ya mazingira. Sio tuegemee upande mmoja. Sasa hivi hali tuliokuwa nayo katika jamii ya Kiislamu, tumebana sana na elimu ya mazingira. Elimu ya mazingira inachukua nafasi kubwa, masaa mengi, kiasi kwamba mtoto anakosa nafasi ya kwenda madrasa. Na ni muhimu mtoto kusoma madrasa ili apate elimu ya mwongozo. Mtoto akiwa na elimu ya mwongozo na akiwa na elimu ya mazingira, basi anakuwa ni mtoto ambaye amenyooka katika mstari. Hawezi kuwa na kona kona, hawezi kuwa na ujanja ujanja, anakuwa ni mtoto ambaye ana hofu na Allah. Kwa hiyo tujitahidi sana wazazi kuweka ratiba vyovyote itakavyokuwa, lakini mtoto asome dini yake ili amjue Mola wake la kwanza, lakini pia awe na hofu na Mwenyezi Mungu, nini anataka, nini hataki. Lakini tukikaa tukaelemea tuition, tukaelemea remedial, hii inakuwa sio sawa kwa watoto wetu. Tunakuza kizazi ambacho kinakuwa hakina hofu na Mwenyezi Mungu, na hili baadaye itakuja kuwa ni janga kubwa sana. Lazima mtoto akue katika hofu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo karibuni sana katika Madrasa Najah, karibuni sana katika kuelekezana, katika kuwakuza watoto wetu na katika ulezi uliokuwa bora na ulezi uliokuwa sahihi. Karibuni sana. Wahadha, salamu alaikum.